Hodi. Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Asante sana.
Karibu dada.
Asante.
Nzuri dada. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Dada, mimi nina shida, naomba msaada wako.
Shida gani?
Mimi nimetoka kijijini, namtafuta mwanangu, nimekuja siku nyingi sana, lakini katika heka heka kumtafuta bado sijapata mafanikio ya kumuona.
Pole.
Asante. Na huko kijijini dadangu, nimepata shida nyingi mno, hata nikuhadisia utanionea huruma. Nimekuja namtafuta mwanangu, hapa unavyoniona nimebaki hivi, sina nguo, nimehangaika dada, nimelala nje kwenye maboksi, kwenye mifereji, bila mafanikio, sijamuona mwanangu. Mbaya zaidi dada, nimeibiwa kila kitu, nimebaki hivi nilivyo.
Usilie.
Naomba nisaidie, naomba msaada wako, naomba niishi hapa.
Sikiliza, usilie. Mungu yuko pamoja na wewe. Umenielewa? Na Mungu ndo anajua hatima ya maisha yako.
Basi nilikuwa naomba niishi hapa, nitafanya kazi zote za hapa, zote mimi nitafanya. Nitume unavyoweza kunituma ili niendelee kuishi hapa mpaka nitakapomwona mwanangu.
Nisikilize, usinipigie magoti. Anayepaswa kusujudiwa ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu. Mimi ni binadamu.
Asante sana, karibu.
Karibu ndani.
Madam, kumbe uko huku. Samahani madam. Madam, nilikuwa naulizia kuhusu Maisha. Maana nilikuwa nataka kujua yani kama ni ndugu yako, kaka yako au mjomba.
Unauliza kuhusu Maisha. Ni kakaangu au ni mjomba? Ili iweje?
Hapana, kwa sababu nilikuwa nataka kujua humu ndani yeye kama ni mfanyakazi, ni ndugu yako, jamaa yako, hivyo tu basi.
Maisha mwiteni kaka. Sawa. Alafu kwa akili zangu huwezi kutoka tu from nowhere ukaja kuniuliza Maisha ni mwiteje nini na nini. Kuna mtu amekutuma. Haya, niambie nani kakutuma?
Yaani kila mmoja alikuwa ananifuata kwa wakati wake. Akawa anauliza Tunda kanifuata, akawa ananiuliza Fei, hata Dola pia alinifuata akawa ananiuliza kuhusu Maisha.
Itoshi kumuita kaka. Sawa. Alafu kuanzia leo sitaki mtu yote aniulize kuhusu Maisha. Na sitaki ukaribu na Maisha. Umenielewa? Waambie wenzio wote sitaki kiumbe yoyote amzoee yule Maisha.
Samahani lakini madam.
Toka. Ondoka.
Samahani.
Huyo mie huyu kwa Wasambaa kumefunga.
Haya nyie. Kwenda kumuuliza kuhusu sijui Maisha kwamba ni kaka yake au ni mjomba wake. Haya nani? Naongea na nyinyi nani?
Subiri, subiri, subiri kwanza. Huyo Maisha kafanya nini?
Hey. Nani kati yenu aliyetoka hapa kwenda kumuuliza kuhusu Maisha humu ndani anafanya nini?
Haya, kati ya sio watatu na
Sio.
mimi. Sikilizeni kwanza. Kweli mimi hapa chawa madam kama mnavyoniita, lakini kwa hili jambo mamangu mzazi sijasema.
Jamani, mimi ujumbe nimefikisha.
Aki tena sijasema. Kwa hiyo wewe, kwa sababu mimi chawa mnasema mimi ndo nimesema. Hapana, kwa hili siwezi kulisema. Namfuata madam.
Fanya hivi.
Mimi nimefikisha ujumbe.
Na mimi nampelekea ujumbe. Namfuata madam.
Nenda, maana tunakujua wewe.
Madam wewe.
Wewe ndio tunakujua sisi.
Leo
Leo amebambana. Twende zetu.
Yengeni. Haya. Hizi karoti shilingi ngapi? Hii hapa moja. Na nyanya chungu hizi 400-200. Jamani, mbona mna mabei makubwa hivyo? 400-200 hizi jamani, hizi 400 200 ni 4 tu. Bamia hizi. Ah, jamani. Wakati sisi kule Kilindi hizi hapa unazoziona hizi, kile kisado cha lita 10 kile ndio kinauzwa 500. Nyie huku 4 jamani. Ka na nyie mmezidi huku jamani mjini.
Tano.
Na vitunguu?
Maisha.
Hapana dadangu.
Dada tena. Kuna napenda kuniita dada jamani, Maisha.
Hamna. Mimi wote mndani naona kama dada zangu.
Eh? Mimi sitaki kuniita dada bwana. Majina yako mengi. Niite Rafiki. Sawa? Alafu na lingine linakuja.
Samahani, madam amenizuia kuongea na nyinyi wote na ametishia kunifukuza humu ndani.
Narudia tena. Nisikilize. Kwanza usimwambie madam kama mimi nimekuja hapa. Sawa? Na kingine mimi sitaki uniite hilo jina lako. Haya, malizia hivi viatu vyangu, nataka kutoka navyo. Sawa?
Sawa.
Hapana.
Sasa mbona unaosha vyombo hujanywa chai?
Nitakunywa maana nimemaliza kudeki, nimemaliza kudeki ndio hivyo naosha vyombo. Nikimaliza kuosha vyombo basi nitafanya vitu vingine.
Hapana. Unakunywa chai kwanza, unapata nguvu, afu unafanya mambo mengine.
Asante sana dada, nakushukuru. Ila mimi mwenzako nimeshazoea kijijini. Kijijini unaamka alfajiri, unaenda zako shambani. Labda siku nyingine unarudi na mihogo unachemsha, au unarudi na kisamvu, unafia kutwanga kisamvu na kuni zako kichwani. Kisamvu unachemsha ndio unasonga ugali unakula. Nimeshazoea. Wala haina wasiwasi dadangu, nakushukuru.
Sikia. Unahitaji kuitafuta amani ya moyo wewe peke yako. Na una haki za kuishi kama wanawake wengine wanavyotakiwa kuishi. Umesikia?
Sawa.
Na unahitaji kupata muda mwingi wa kuongea na Mungu. Yaani siri ya mafanikio ni kumuomba Mungu tu ili tuweze kujua mtoto anapatikanaje.
Sawa, sawa dadangu.
Umesikia?
Asante, Mungu ni pamoja.
Sasa sikia, achana na hivyo vyombo. Twende tukanywe chai, alafu tuchambue mboga hizi, mambo mengine yaendelee.
Vimalizia kusuuza sasa hivi nikuja kuchambua mboga. Wewe ungepumzika tu dada, ungepumzika. Kwani mimi nafanya kazi gani dada?
Hapana.
Mimi nafanya kazi gani? Mimi nitafanya kazi zote, wewe pumzika.
Ustahili kuwa hivyo. Wewe pia ni binadamu.
Habari yako? Fei. Hivi mara ya mwisho kusema sitaki mazoea na Maisha ni lini? Ni wiki iliyopita. Iliyopita. Sasa kwa nini umenigeuka? Maisha. Hapana madam. Mimi sijakusaliti na wala mimi sijatembea na Maisha na wala siwezi kutembea na Maisha. Kutoka kwangu kote huko kuja mpaka hapa mimi sio chizi. Na uthibitisho tosha kama wewe unatembea na Maisha.
Hapana madam, unanisingizia.
Natoa siku hizi mbili. Aidha uje najibu nani anatembea na Maisha au wewe ndio unatembea na Maisha. Na nikigundua kama kuna mtu yote anatembea na Maisha kati yenu, aanze kufungasha virago vyake mapema. Madam. Samahani.
Naomba unitunzie siri. Unamfahamu Tunda jinsi alivyo na bangi zake akivuta anakuwa mkorofi. Anayetembea na Maisha ni Tunda.
Tunda.
Ndiyo madam.
Asante kwa kuniambia nani anatembea na Maisha. Kuja kwangu hapa nilikuwa nataka kujua nani anatembea na Maisha. Na wala nilikuwa sijui kama unatembea na Maisha wewe au nani. Asante kwa uthibitisho. Nitakulinda. Asante.